Right, hakika najua ya kwamba umeamka vizuri na Mungu amekuwa pamoja nawe, na ni tumaini langu kwamba unazidi kubarikiwa na kipindi chetu cha Manyunyu ya Baraka kutoka Undugu Runinga. Ni kwamba hii runinga iko kwako kwa sababu ya kubarikiwa na uzidi kuinuliwa na vipindi vyetu vyote ambavyo utakuwa unavipokea kutoka hapa mjini Machakos. Asante sana, asante sana. Hii wiki vile nazidi kujulisha ni kwamba tuko na mtumishi wa Mungu Simon Musyoka kutoka huko MBC Bomani, na anazidi kutuletea ujumbe, na mimi ndani ya nyumba ni mtumishi wa Mungu Stephen Muli Kivuva ambaye ni nahodha wako kutoka ABC Kikambwani hii wiki, na nadhani ya kwamba utazidi kubarikiwa na unazidi kuinuliwa kwa sababu yeye ni Mungu asiyeshindwa. Kwa hivyo Mungu azidi kukubariki, Mungu azidi kutia nguvu na neema ya Mungu ikazidi kuwa pamoja nawe. Kabla sijamkaribisha mtumishi wa Mungu ndani ya nyumba, basi wacha tubarikiwe na huu wimbo tafadhali.
Uhali gani mpenzi mtazamaji siku hii ya leo? Ni matumaini yangu ya kwamba unazidi na kubarikiwa katikati ya wiki yote kwa ajili ya mafunzo yote ambayo tunazidi na kujifunza, maana ni nafasi njema ambayo Mungu ametupa ili tuendelee na kujifunza, ili tukapata kuelewa na neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo ni matumaini yangu ya kwamba neno limekuwa la msaada mkuu na neno limekuwa likikubariki. Basi ninashukuru kwa ajili ya kuendelea kuandamana nasi, na ninazidi tu kukuomba tuendelee na kuandamana pamoja katikati ya wiki yote ili tupate kuona Mungu anasema nini, anayo mpango gani, ana mawazo gani na maisha yetu. Basi na tuombe. Ewe Mwenyezi Mungu uishie na kutawala, tunakushukuru, tunasema ni asante. Umetupa siku nyingine, umetujalia uhai, umetupa nafasi ya kuona pambazuko la siku ya leo, na ndiposa mioyo yetu ina wingi wa shukurani. Tunapozidi na kuendelea na kujifunza neno lako Bwana, endelea kutufunza, endelea kuwa pamoja nasi, endelea na kutunenea na zaidi kutubariki. Bariki mpenzi mtazamaji yule anapoendelea na kuishi uwepo wako maishani mwake. Bariki neno lako na utubariki sote, katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Basi mpenzi mtazamaji, siku ya leo tutaweza kujifunza neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, mlango ni huo wa 31. Kumbukumbu la Torati mlango ni huo wa 31, Deuteronomy 31. Nitasoma mstari wa kwanza hata ule wa 8. Musa akaenda akawaambia Waisraeli maneno haya yote. Akawaambia, mimi leo ni mwenye miaka 120, siwezi tena kutoka na kuingia. Na Bwana ameniambia, hutavuka mto huu Yordani. Bwana Mungu wako ndiye atakayevuka mbele yako, atawaangamiza mataifa haya mbele yako, nawe utawamiliki. Na Yoshua atavuka mbele yako kama Bwana alivyonena. Na Bwana atawatenda hao kama vile alivyowatendea Sihoni na Ogu, wafalme wa Amori, na nchi yao ambayo aliwaharibu. Basi Bwana atawatia mikononi mwenu, nanyi mtawatenda kadri ya amri ile niliyowaamuru. Iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msihofu, kwa maana Bwana Mungu wako ndiye anayekwenda pamoja nawe, hautapungukiwa wala kukuacha. Musa akamwita Yoshua akamwambia machoni pa Waisraeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi Bwana aliyowaapia baba zao, ya kwamba atawapa, nawe utawaridhisha. Naye Bwana yeye ndiye atakaye kukushughulikia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike.
Mpenzi mtazamaji, maneno haya nataka kukiri ya kwamba ni maneno ambayo huwa ninayapenda sana. Ni maneno ambayo ninapoyasoma wakati najisikia kwamba niko chini, yananipa nguvu, yananipa tumaini, yananipa urejesho, na ninasikia nikipata nguvu mpya za kuendelea na maisha. Siku ya leo tutaweza kutazama maneno haya, na jambo ambalo tutajifunza ni kwamba tutaweza kuona ahadi za Mungu kwetu. Ahadi za Mungu kwetu. Maana unaposoma katika maandiko matakatifu utaona ya kwamba kuna ahadi nyingi ambazo Mungu ameweza kuziahidi kwetu sisi kama binadamu. Na kifungu hiki na mistari hii michache, ijapokuwa yale ambayo nitayazungumzia sana yako katika mstari wa 3 na wa 6, mistari hiyo inatupa ahadi nyingi sana ambazo Mungu anatuahidi maishani mwetu sisi kama watu wake. Basi kama vile niliweza kuzungumza siku ya jana, Musa ilifika wakati akahisi ya kwamba sasa wakati wake wa kuishi hapa ulimwenguni umeisha. Maana Mungu alikuwa amemwambia ya kwamba hatavuka mto Yordani na kuingia nchi ya Kanaani. Na wakati wake wa kufariki ulipofikia, basi tunaona akiwakusanya samahani, akiwakusanya wana wa Israeli mahali pamoja, na akawa anazungumza nao maneno ya mwisho, ama ile tunaweza kuita farewell. Ni kama alikuwa na farewell party, kama vile watu wanapoagana, pengine mlikuwa mnafanya kazi mahali pamoja na kuna mmoja ameweza kupata uhamisho, anapoenda transfer, basi wale wengine mnakuja pamoja, mnakuwa na farewell party. Tunaona ya kwamba baada ya kukongamana pamoja, kuanzia mstari wa kwanza, Musa aliweza kuwanenea mengi, aliweza kunena nao mambo mengi sana, na katika kunena kwake aliweza kuwakumbusha mengi ambayo waliweza kuyapitia. Hakika kitabu hiki cha Kumbukumbu la Torati kuanzia mlango wa kwanza hadi wa mwisho, ama kuanzia mlango wa kwanza hadi wa 31 hivi 32, utaona ya kwamba, na ndiyo maana kinaitwa Kumbukumbu la Torati. Neno Kumbukumbu la Torati kwa sababu gani? Ni maneno ambayo Musa aliweza kunena nayo na wana wa Israeli, maneno yake ya mwisho, na zaidi aliweza kuwakumbusha mengi ambayo Mungu alikuwa amewatendea tangu safari yao ya kutoka Misri, na yale yote ambayo walikumbana nayo katika walipokuwa safarini, na akawapa pia na maagizo yale ambao walihitaji kuyafuata watakapofika huko nchi ya ahadi, nchi ya Kanaani. Mahali hapa ukisoma mstari huo wa pili unaona akitaja kuhusu mfalme wa Amori, mfalme wa Ogu, vile ambavyo waliweza kuwaangamiza walipokuwa njiani. Na akawaambia kama vile aliweza kuwapigania kwa ajili ya Waamori, ndivyo atakavyowapigania kwa maadui ambao walikuwa mbele zao, ambao walihitaji kupigana vita nao. Na akawaambia basi wasiofu na wasiogope, lakini wawe na wingi wa ujasiri, maana vita ambavyo vilivyokuwa mbele yao havikuwa vyao, sio wao ambao walikuwa wanapigana vita vile. Na akaendelea hata akaweza kumwagiza Yoshua na kumpa, akamwambia, akampa ushauri wa kwamba unapaswa kuwa shupavu, unapaswa kuwa na ushujaa, maana hawa ndiwe utakayo waongoza, ndiwe utakayechukua usukani nitakapofariki, maana vile ninavyohisi mimi ninaelekea na kuhaga, basi utawachukua na utawaongoza. Na akawaambia ni lazima ukawe mjasiri, ni lazima ukawe mwingi wa hodari, na usihofu na usiogope chochote. Na basi akaendelea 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 na kuwazungumzia mambo mengi. Katika mazungumzo yake, hiyo tu mistari michache ambayo nimezungumza, yanatufafanulia kuhusu ahadi za Mungu ambazo ameahidi kwetu, na tutaweza kutazama ahadi nne. Ahadi ya kwanza, mstari huo wa 3, tunaona ya kwamba Mungu Anaahidi kutembea nasi. Ukisoma Mambo ya Walawi mlango wa 26 na mstari wa 12, utaona vile ambavyo Mungu anaahidi ya kwamba atatembea na watu wake. By the way, mpenzi mtazamaji, sijui kama unaelewa ya kwamba at no given point whereby Mungu huacha watu wake. Mungu haachi watu wake. Mungu hatuachi. Hakika sisi kama binadamu ndio huwa tunamwacha Mungu, lakini Mungu huwa hatuachi. Na hajawahi kutuacha na hatawahi kutuacha. Ukisoma Exodus 33 ama Kutoka mlango wa 33 na mstari wa 15 na huo wa 16, Musa aliweza kuomba uwepo wa Mungu uandamane nao. Ilifika mahali akamwambia Mungu, kama utaenda nasi usituache tuweze kutoka mahali hapa. Maana alijua kutembea bila Mungu kwao ni kazi bure. Naye Mungu akakubali kuenenda pamoja nao. Basi alipokuwa akiwazungumzia haya, hiyo inatuonyesha ya kwamba alipokuwa akiwaambia Mungu atakuwa pamoja nanyi, Mungu ataenenda pamoja nanyi, hiyo ni dhihirisho tosha ya kwamba Mungu ameahidi ya kwamba hatatuacha. Anapotembea nasi kunazo faida nyingi ambazo zitatokea maishani mwetu. Kwa sababu Mungu hatatuacha, tunaona ya kwamba uwepo wake utatusaidia kukabiliana na mengi. Mungu ameahidi ya kwamba hatatuacha, atatembea nasi. Kwa hivyo hata jua alitatuchoma. Na jua si jua tu literally. Wakati Mungu alikuwa anatembea na wana wa Israeli mchana, kwa sababu jua lilikuwa ni kali pale jangwani, aliwaekea wingu ambalo liliwapatia kivuli. Na usiku ulipoingia, Mungu akaleta wingu la nuru ama moto ambayo iliweza kuprovide nuru ili safari iweze na kuendelea. Na hivyo ndivyo ilivyo hata wa sasa kwetu. Mungu ametuahidi ya kwamba kama tutatembea naye, kama hatutamwacha, naye atatembea nasi, jua alitatuchoma mchana. Jua hapa linamaanisha changamoto zitakuwepo, lakini changamoto hazitatushinda. Mungu akiwa pamoja nasi, milima na mabonde tutakayokuwa tukikabiliana nayo, basi atakuwa anatupa nguvu za kukabiliana na milima ile, na milima haitatushinda, bali sisi ndio tutaishinda. Miiba iko katika njia. Miiba ni changamoto za kila siku ambazo tunakumbana nazo, lakini miiba ile inapotukabili, maana uwepo wa Mungu uko pamoja nasi, atakuwa anatupa nguvu za kustahimili aina zote za miiba yote ambayo Ibilisi atatutegea, watu watatutegea katika njia, na haitatudunga. Hadi ya pili, still mlango huo huo wa 3, Musa anazidi kusema ya kwamba Mungu atawapigania. Na ndiyo aliweza kuwakumbusha kuhusu wafalme ambao waliwaangamiza Waamori walipokuwa njiani, kina Ogu, kina Sihoni, mfalme wa Sioni. Na hiyo alikuwa anawakumbusha ya kwamba si ati walikuwa wanapigana na maadui zao na wanawashinda kupitia kwa nguvu zao. La hasha. Walipigana na kushinda vita kupitia nguvu za Mungu. Maana Mungu ndiye alikuwa anawapigania. Na akawaambia kwamba Mungu atazidi na kuwapigania kwa vita vyote ambavyo, unajua kuna watu wao wanaona ya kwamba ati Waisraeli ni kana kwamba walitoka tu Misri wakaenda straight wakaenda wakaingia Kanaani. No, walipigana vita vingi sana. Na nchi ya Kanaani ilikuwa na wenyeji. Ilibidi Waisraeli waingie na kupigana na wenyeji na kuwafukuza na waweze kuchukua nchi ile. Kwa hivyo vilikuwa ni vita, si vya kiroho tu, vita vya kimwili. Lakini Musa akawaambia Mungu atawapigania, na hiyo inatufunza ya kwamba Mungu atatupigania. Kwa hivyo tusiogope, Mungu atatupigania. Vita ni vyake. Mungu atatupigania kwa majanga yote. Kama vile amekuwa akitupigania katika janga la corona, ataendelea na kutupigania. Mungu atatupigania hata kwa uchumi ambao wakati huu uchumi wa nchi yetu unazoroteka na unasambaratika sana.
Nataka kukuhakikishia kwamba kama tutakuwa wa kumtegemea Mungu, ataweza kutupigania. Mungu atatupigania kwa uongozi mbaya. By the way, maisha yetu yako mikononi mwake Mwenyezi Mungu. Maisha yetu hayako mikononi mwa kiongozi yeyote wa kisiasa. Saa hizi ahadi ni nyingi sana ambazo wanasiasa wanazunguka wakituahidi. Lakini hivyo ndivyo inavyokuwa wakati wa campaigns. Tunaahidiwa mengi, lakini ni machache sana ambayo yanatimizwa kupitia kwa ahadi zile. Kwa hivyo usiweke tumaini lako, usiweke tegemeo lako kwa mwanadamu. Hapana, weka tegemeo lako kwa Mungu, maana ndiye aliye na uwezo wa kutupigania. Atatupigania na ila zote za yule mwovu shetani, maana vita ni vyake. Jambo la tatu liko katika mstari huo wa 6. Anasema ya kwamba Musa akawaambia Mungu hatawapungukia. And by the way, ukisoma historia ya wana wa Israeli utaona vile Mungu aliweza kuwaprovidia. Aliwaprovidia na chakula ambacho kilijulikana kama nyama. Akawaprovidia na maji. Akawaprovidia hata na mavazi. By the way, ukisoma utaona ya kwamba hawakununua nguo mpya, hapana. Lakini nguo ambazo walivaa wakiwa watoto, kama wewe ni mtoto, ile nguo ambayo umevalishwa, unapozidi na kukua, ile nguo ilizidi kukua pamoja na wewe. Kama ni kiatu ulikivaa, ulivalishwa ukiwa mtoto, the more you grow, the more the shoe grew. So haukuhitajika kwenda kwa duka ukanunue kiatu chochote. Na hiyo inaonyesha provision ya Mungu. Basi hiyo inatufunza ya kwamba Mungu anatuahidi ya kwamba atatutimizia mahitaji yetu. Mungu yuko na uwezo wa kututimizia mahitaji yetu. Hiyo ni ahadi ya tatu. Na Daudi katika kitabu cha Zaburi mlango wa 23 alielewa hili jambo. Alisema ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Kama utaruhusu Mungu awe mchungaji wako, basi hautafikia na kupungukiwa, kwa sababu mchungaji mwema na mchungaji mzuri ni yule ambaye anajua kupeleka kundi lake analolichunga na analolilisha sehemu ambazo ziko na malisho. Na hivyo ndivyo ilivyo kwa Mungu. Ana uwezo wa kututimizia mahitaji yetu yote tuliyo nayo. Kwa hivyo, kama vile nimetangulia kusema ni kwamba mahitaji yetu aliye na uwezo wa kuyatimiza ni mmoja tu. Hakuna mwanadamu aliye na uwezo wa kutimiza mahitaji yako. Hakuna yeyote yule ambaye atakuwa na uwezo wa kutimiza mahitaji yako, lakini mahitaji yako aliye na uwezo wa kuyatimiza ni Mungu peke yake. Ahadi ya nne, kama vile aliwaahidi ya kwamba hata atatembea nao, vile vile hiyo ni dhihirisho tosha ya kwamba Musa alikuwa anawaambia kwamba Mungu hatawaacha hata kidogo. Kwa hivyo still hiyo tunaipata katika mstari huo wa 6. Hiyo inatuonyesha ya kwamba Mungu anatuahidi ya kwamba hatatuacha. Ukisoma kitabu cha Isaia mlango wa 59 na mstari, sorry, Isaia mlango wa 49 na mstari wa 15. Kuna jambo Biblia linazungumzia pale. Na ni swali, it is in the form of a question. Inauliza, je, mwanamke anayenyonyesha anaweza kusahau na mtoto wake? Okay, mara kwa mara sio rahisi kuona ya kwamba mama aliye na mtoto akisahau na mtoto wake, na hasa wale ambao wananyonyesha, sio rahisi kusahau na mtoto wake, amwache mahali tunasahau ya kwamba mtoto anahitaji kunyonya. Lakini Biblia inasema ndio, mama anaweza akasahau. Mama anaweza akaacha na mtoto, anaweza akaacha mtoto yule akasahau, lakini Mungu hawezi akasahau hata kidogo. Kwa hivyo Mungu hatatuacha. Mungu hatakuacha. Na ni maombi yangu ya kwamba Mungu asikuache, asiache familia yako, asiache watoto wako, asiache kazi yako, asiache biashara yako. Lakini kama vile nilitangulia na kusema ni kwamba sisi ndio huwa tunamwacha Mungu. Basi tumpe Mungu kipaumbele, tumpatie Mungu nafasi ya kwanza, na hakika hatatuacha. Kama vile ambavyo hakuacha wana wa Israeli wakaangamia, hatafikia na kutuacha hata sisi tuangamie hata kidogo. Ahadi za Mungu maishani mwetu ni nyingi sana. Na hapa tumeona ahadi nne ya kwamba ahadi ya kwanza, Mungu atatembea nasi. Mungu atatembea na taifa letu. Mungu atembee na familia yako. Mungu atembee na watoto wako. Mungu atembee nawe kwa kila hatua yote ambayo unaichukua.
Ahadi ya pili ni kwamba Mungu ameahidi ya kwamba atatupigania. Kwa hivyo vita sio vyetu. Usipigane vita mpendwa, vita muachie Mungu, maana yeye ndiye jemedari tosha. Na ahadi ya tatu ni kwamba anaahidi ya kwamba atatutimizia mahitaji yetu. Anaelewa na anajua na anafahamu kile ambacho tunakihitaji. Yuko na uwezo wa kututimizia yale yote ambayo tunahitaji maishani mwetu. Jambo la nne na la mwisho, Mungu anaahidi ya kwamba hatatuacha hata kidogo. Kwa hivyo Mungu hatakuacha. Kama unaona kana kwamba Mungu amekuacha kwa ajili ya mauzito ambayo unayapitia, kwa ajili ya matatizo ambayo unakumbana nayo, mpendwa mtazamaji, naomba kukutia moyo na kukuambia kwamba Mungu hatakuacha na Mungu hawezi kukuacha na Mungu asikuache kwa jambo lolote. Bwana akubariki, Bwana abariki neno lake. Na tuombe. Tunao wingi wa shukurani ewe Mwenyezi Mungu, kwa maana tunao wingi wa furaha ni kwa ajili ya ahadi zako ambazo umeweza kuahidi kwetu. Kama vile uliwaahidia wana wa Israeli ya kwamba hutawaacha, uliwaahidi ya kwamba utatembea nao, ukawaahidi ya kwamba utawaprovidia, ukawaahidi ya kwamba utawapigania. Ahadi hizi ni applicable kwetu siku ya leo. Tunakuomba usituache, usimwache mtazamaji yule. Bwana, kunaye yule anayehitaji kufunguliwa na malango, mprovidie katika jina la Yesu Kristo. Kunaye yule anayepigana vita, anayepitia vita vingi. Bwana, una uwezo wa kumpigania, umpiganie katika jina la Yesu Kristo. Usimwache, usimpungukie, bali ukamuimarishe na ukasimame naye. Usiache taifa letu, usiache watoto wetu, usiache jamii zetu, usiache biashara zetu zisambaratike, na hata kazi zetu usiziache, ila Bwana ukapate na kuziimarisha. Neno hili liendelee na kukua mioyoni mwetu, likiwa na chemichemi tunapolitazamia na tunapolikumbuka na kulitazama na kulisoma na kulielewa, likaweze kuwa la manufaa makuu katika maisha yetu. Libariki na utubariki sote, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amina. Bwana akubariki na Bwana akakuonekania kwa kila jambo. Amina, amina.
Naam, mpenzi mtazamaji, hakika mtumishi wa Mungu ameweza kutuletea neno kwa njia iliyo mufti kabisa, na tumeweza hakika kusikiliza, na najua kwamba umeweza kuelewa hakika kutoka kwenye hicho kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 ni kwamba ahadi za Mungu kwetu ni za milele. Ahadi za Mungu kwetu haziwezi gawia. Ahadi za Mungu kwetu hakika ni za haki na ni za ukweli, na akisema atalili, hakika yeye huwa ni mwaminifu na anaweza litenda kwa wakati wake, ambapo tunasema wakati wa Mungu ndio mwema katika maisha yetu. Basi uko pale nyumbani na unataka hizi ahadi za Mungu ziweze kutimia, kwa sababu inawezekana kuwa uko pale umemwomba Mungu na unaona ni kama ahadi zake hazitimii ndani ya maisha yako, na kuambia usife moyo, zidi kushikilia, zidi kusimama na uzidi kuwa na uhusiano mwema na huu uhusiano wako, kwa sababu ahadi zako unataka zitekelezwe. Basi ukiwa na uhusiano wako na Mungu, ahadi zako zitazidi zitatimizwa na utazidi kuona baraka za Mwenyezi Mungu zikitendeka ndani ya maisha yako. Basi ni tumaini langu kwamba kutokana na hilo andiko kutoka kitabu cha hicho cha Kumbukumbu la Torati, ambayo tumekumbushwa kwamba Musa alikuwa anawakumbusha Torati kwa sababu alikuwa anataka washike vizuri wana wa Israeli na wafuate na waweze kujua ya kwamba Mungu ni Mungu wa ahadi. Kwa hivyo Mungu wetu ni Mungu wa ahadi, na hivyo basi, kwa sababu huyu Mungu ndiye ututekelezea ahadi zetu, ningependa ujue ya kwamba ni Mungu mwema, ni Mungu mwenye ambaye anatutendea, na hakika akisema atatutendea huwa hachelewi kututendea, na hakika yeye huja kwa wakati wake. Basi unampenda huyu Yesu? Ungependa aingie katika maisha yako? Ungependa aliyetumwa kutuokoa aweze kuwa ndani ya maisha yako? Basi kwa hiari yako, kama ungependelea kuokoka, sema haya maombi nyuma yangu. Sema: Bwana Yesu, naja mikononi mwako nikiamini mimi ni mwenye dhambi, sifai machoni pako. Bwana nisamehe, unioshe na damu yako, ili kwamba nikaweze kuwa kiumbe kipya. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti na uandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, kwa sababu leo hii nimeamua kuokoka na kuamini. Kwa Yesu Kristo nimeokoka na kuamini. Amina. So dakta kabisa, malaika hata mbinguni wanafurahia kwa ajili ya huo uamuzi wako. Tafuta kanisa, tafuta mchungaji ambaye atazidi kukulisha kiroho, atazidi kukua kiroho na ujue mapenzi ya Mungu vile yalivyo ndani ya moyo wako. Basi hadi hapo kesho tutakapokutana tena ndani ya nyumba, ni mimi hapa mtumishi wako Stefano Muli Kivuva kutoka MBC Kikambuani huko Milimani Iveti. Hiki ni kipindi cha Manyunyu, Manyunyu ya Baraka. Zidi kubarikiwa na manyunyu yakaweze kuwa nawe utokapo na uelekeapo kazini, ukaweze kuangaziwa na manyunyu haya ya baraka. Bye bye.